Basi nikataka kupika maandazi, lakini sikutaka kufuata recipe yoyote,nilitaka niweke kila kitu ninachojisikia kuweka, kila kitu ninachotaka kuweka na nione mwisho wa siku matokeo yatakuwaje. Na nikafanya hivyo sababu pishi ni langu, maamuzi ni yangu. Kwa hiyo basi hebu naomba like video hii na tuende moja kwa moja kwenye video yetu. Kwanza natumaini una hali nzuri na uko salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama pia. Basi tuende moja kwa moja kwenye video yetu na tuone mahitaji yetu. Lakini natumaini umesha like. Hapa tahitaji maji kikombe kimoja nitakayoyatumia wakati wote. Kwa hiyo tutachukua maji hayo kidogo sana kwenye hicho kikombe kimoja, tutapunguza kidogo kwenye bakuli yetu na tutaenda kuweka hamira yetu. Hapa kwenye hamira inabidi ufuate vipimo kwa sababu kama hivyo unavyojua lazima ufuate ili upate pishi bora. Hapa nimetumia kijiko kimoja cha chakula. Nitaweka hamira yangu kisha pia nitaongeza kijiko kimoja cha chakula cha sukari. Kwa hiyo hamira kijiko kimoja cha chakula na sukari kijiko kimoja cha chakula, nitachanganya na nitaacha kwa muda kiasi hapo ili hamira yangu ipate kufura. Sio lazima, unaweza tu pia ukachanganya vitu vyako vyote pamoja na ukapika. Hamira yangu nilikuwa siamini sana, ndio maana nikaamua kwanza niache nione kama iko salama. Na baada ya dakika 10 hivi ama 5, hamira yako itakuwa ishaumuka. Utaongeza sukari vijiko vitatu vya chakula ili uweze kuendelea na hatua nyingine. Na yale maji yaliyokuwa yamebaki basi nitayaongeza kama hivyo unavyoona ili nipate mchanganyiko wa kutosha kukandia unga wangu, na kisha nitaongeza iliki ya unga. Ama unaweza ukaongeza iliki yoyote ulionayo ama kiungo kingine chochote ulichonacho. Na baada ya hapo nitaongeza margarine ama siagi vijiko viwili vya chakula. Kama nilivyosema, na wewe unaweza pia ukafanya hivyo hivyo, ukaweka kila kitu unachojisikia kuweka. Cha msingi maji yasizidi, hamira ikae sawa na vitu vingine, viungo vingine vyote unaweza ukaweka vyovyote unavyotaka wewe. Baada ya hapo nitachanganya na kisha nitaenda kuweka unga. Jumla mimi nimetumia unga nusu kilo. Kwa hiyo nitaweka unga wangu kama hivyo, kisha unachekecha unga wako vizuri ili kuupa hewa, lakini pia kuandaa kwa ajili ya kutumia na kutoa uchafu. Kisha nitaongeza maziwa ya unga. Maziwa ya unga labda kama ni vijiko viwili hivi vya chakula, nafikiri, sina uhakika sana. Na nitaenda kuongeza tui la nazi. Nazi hii ni ile nazi niliyoitengeneza mimi, nafikiri watu wote mliangalia video yangu ile ya kuandaa maandalizi ya viungo. Na kisha nitaenda kuchanganya unga wangu kama hivyo unavyoona. Kama nilivyosema jamani, na wewe pia unaweza ukaweka viungo vyovyote. Mambo ya kufuata vipimo kila wakati ama sheria kila wakati, muda mwingine mtu unajisikia tu kuwa huru kufanya mambo yako, yani kwa raha, kwa amani. Si unaelewa eh? Kwa kama hivyo unavyoona basi unga wetu upo tayari kabisa. Tutauacha kama dakika 20 hivi ama nusu saa ili iweze kuumuka, na kama hivyo unavyoona basi ushaumuka. Tutaenda kutoa hewa na kisha tutaenda kuukata unga wetu style yoyote ile unayotaka wewe. Hapo kwenye style sasa jamani. Hakikisha unga wako huuharibu sana, maana kuna watu wengine unga ukishaumuka yani wanaanza kuukandakanda tena. Kisha unawacha ukae laini juu hivyo kama unavyoona mimi nimefanya, na baada ya hapo utaenda kukata. Hapo kwenye kukata sasa ndo kama nilivyosema ni stress nyingine tena. Sikujua nikate nini, nikate duara, nikate hivi, ama nikate mshazali, ama nikate yani sikujua. Na hizo ndo stress za wanawake jamani. Lakini kama hivyo unavyoona maandazi yetu yapo tayari kabisa. Tutaenda kuyaacha yaumuke kwa muda kadhaa kama dakika 10 hivi, kisha tutaenda kuyakaanga. Naomba jamani kwenye comments pia uniambie stress zingine ambazo wanawake wako nazo. Stress yangu kama unayoona hapo ilikuwa ni kukata maandazi. Sijui watu wengine wana stress gani. Naomba uniambie stress lakini za kuchekesha jamani. Usiniambie stress ya kodi wala nini, hizo ni stress za kila mtu. Nataka tu stress za kuchekesha walizonazo wanawake. Utaenda kukaanga maandazi yako kama hivyo ama kuchoma maandazi yako. Kila mtu ana style yake ya kuchoma, kwa hiyo utachoma kulingana mwenyewe unavyojua ama unavyopenda, na hivyo ndo maandazi yetu yanavyofanana. Kama unavyoyaona ni maandazi rahisi sana kupika kama hivyo ulivyoona, na kama nilivyosema sikufuata chochote, nilitupa tu kila kitu ninachojisikia. Naomba uniambie kwenye comments umeonaje maandazi yangu na umefikiriaje wazo langu hilo la kuamua tu kufanya ninavyojisikia mimi, na hivyo ndo maandazi yetu yanafanana. Usisahau kulike video kama hujalike bado, pia share na ndugu jamaa na marafiki.